Naomba nikusomee unabii wa Hosea ambao aliutoa juu ya Israeli na kufutika kwa makabila yale 12 ya Israeli, lakini kabila moja tu la Yuda ndio ambalo lilipata neema kwa Mungu, na ndio mpaka leo kabila ambalo liko kule Israeli, kabila lile la Yuda, na ndio hao wanaitwa Jewish au Wayudea, ndio hao waliobakia. Nikusomea hapa sababu za taifa lile kufutwa au makabila yale kufutwa. Lakini kabila hili pia watu walikuwa wakiomboleza katika ule ukuta, wakimlilia Mungu, Bwana tuletee nchi yetu, tuletee nchi yetu, tuletee nchi yetu, kwa miaka mingi sana. Na Bwana akasikia kilio chao, kweli akawapa nchi, lakini waliopewa nchi ni Wayudea, hawa Jewish hawa. Sasa hivi Israeli wanaomba tena Mungu awarejeshe hekalu, hekalu na hekalu. Mimi nawaambia hekalu halitarudi. Nasikia hapa sababu ambazo zilipelekea Mungu kuyafuta yale makabila kwenye unabii wa Hosea. Sikiliza hapa, alafu nitaongea jambo. Naomba tu nisikilize vizuri hapa. Lisikieni neno la Bwana enyi wana wa Israeli, kwa maana Bwana ana mateto nao wakao katika nchi, kwa sababu hapana kweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi. Mstari wa pili anasema hapana neno ila kuapa kwa uongo, kuvunja ahadi na kuua na kuiba, anasema na kuzini, anasema huruka mpaka na damu hugusana na damu. Mstari wa tatu anasema kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza. Kwa ajili ya hayo ya mstari wa pili anasema nchi itaomboleza na kila mtu akae ndani yake atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni, ndege wa angani, naam samaki baharini pia wataondolewa. Sikiliza hapa mstari wa 4 ambako unabii utakapoanza kutimia nini kitaonekana? Anasema walakini asishindane mtu wala mtu asikemee. Mungu atazuia mashindano. Anasema wala mtu asikemee, atazuia wakemeao. Anasema maana watu wako ni kama wao washindanao na kuhani. Pataibuka watu sasa wataanza kushindana na watumishi wa Mungu, makuhani wa Mungu. Naenda mstari wa 5, anasema na wewe utajikwaa wakati wa mchana, nabii naye atajikwaa pamoja nawe wakati wa usiku, nami nitamwangamiza mama yako. Ukisikia mama ujue ni kanisa. Anasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umekataa maarifa, nami nikakukataa wewe usiwe kuhani kwangu, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nawasahau watoto wako. Haya mambo haya ndio muda huu Tanzania yanatokea. Haya mambo haya Watanzania mnisikilize tena, hasa watu wa Mungu. Wasio wa Mungu ni haki yao kuzungumza wanachotaka, kushindana wanavyoweza, lakini wewe mtu wa Mungu, naomba unisikilize vizuri, naomba unisikilize vizuri. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ndio yule yule ambaye ulinisifia kwa kuona unabii kutimia, ndio yule yule ambaye alitabiri mambo ya moto, ndio yule yule ambaye alitabiri vifo vya viongozi na mkaona, kwa sababu ya maasi mkaona, ndio yule yule ambaye alitabiri mafuriko na yakatokea, ndio yule yule ambaye alisema Gwajima atajificha, Gwajima ni kwa ajili ya kuzuia tembo na akishindwa atajificha. Miaka ya nyuma nimeyasema. Ndio yule yule, ndio yule yule ambaye pia alizuia dai isiangamie. Ndio yule yule mkatoa kabisa na sadaka zenu hapa za shukurani nyingi tu mkatoa hapa. Ndio yule yule, ndio yule yule, ndio yule yule. Nisikie vizuri, nisikize vizuri. Mimi niko hapa, ni Mungu ndo amenituma. Acha niseme ili angalau niwasaidie hata ni wachache, na kwa hawa wachache watakaponielewa, kuna jinsi Mungu atazuia hii nchi isiangamie. Nisikilize, nisikilize. Hawa watu walivunja ahadi.
Wana wa Israeli hawa walivunja ahadi za Mungu. Hawa watu walianza kuwapa uongo. Hawa watu walianza uzinifu, kuwa na miungu mingine. Hawa watu walianza kufanya uzinzi wa damu. Bwana akasirika, akasema nchi yao itaomboleza, alafu atainua sasa mashindano, waanze kushindana na makuhani. Nyinyi ni mashuhuda, nyinyi ni mashuhuda na mmeona jinsi Bwana anavyotenda katika nchi kwa mkono wake, kwa kupitia mtumishi wake hapa. Mmeona, mmeona. Juzi nimesema hapa, naona mji wa Dar es Salaam unashambuliwa. Badala muingie kwenye maombi, badala mumuite Mungu azuie, nyinyi mnaanza kunishambulia. Mtajuta, mtajuta. Nawasaidia nini? Nawasaidia nini? Hamjui, hamuoni, hamuoni. Usiku wa leo wa tarehe 25 hii ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025, Bwana akanionyesha ndugu mmoja wa comedian, wa comedy akiwa anafanya komedi zake na jeshi. Akaniambia ndivyo hawa Tanzania wanavyofanya, wanafanya utani na mambo ya kijeshi, wanafanya utani na mambo ya nchi, tena ni comedy za uzinifu. Kabisa kuna bwana mmoja huwa anafanya comedy za mambo haya ya uzini uzini haya. Kaniambia ona anachofanya huyu mtu. Kaniambia hawa ndio watu wako unaowaombea kwangu, ndio watu wako unaowaombea kwangu. Nitashusha mkono wangu nimpige huyu anafanya comedy. Nitakuruhusu mtumishi kwa mkono wangu niwapige hawa wa comedy. Ameniambia Bwana leo. Nikamwambia Bwana ngoja, ngoja kwanza, ngoja. Mnisikilize nyinyi watu, mnisikilize, mnisikilize. Mimi sio nabii wa mchongo, siko hapa kufanya utani. Mtumishi huyu kigeugeu, kwa sababu tu niliyaongea sio yale mnayoyapenda. Ningekuwa nimesema yale mnayoyapenda na kuyataka, nikasema ndio ni wa Mungu huyu, ndio yeye, ndio yeye, kwa sababu ningekuwa yanasupport upande wenu. Hakuna ambacho nimegeuka hata kimoja, hakuna hata kimoja, hata kimoja, hakuna, hakuna hata kimoja. Mungu huwa hajipingi hata siku moja. Mungu huwa hajipingi. Akikwambia kaa hapa nitakubariki, wewe kakae pale, usitafute nafasi yako nyingine huko ukae, alafu eti Mungu akubariki. Hiyo haipogo. Mungu hajipingi. Akikwambia nitakubariki katika nchi ya Kanani, wewe toka hapo ulipo Misri, enda wapi? Kanani. Usitafute baraka ukiwa Misri. Hakuna ambacho hata kimoja ambacho kimepinda, hakuna. Nilisema kabisa watu wasishambulie marefa, wakashambulia marefa kabisa. Nikasema huyu mtu ahame CCM aende Chadema, hakwenda. Hakuna ambacho nimegeuka, kiko pale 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 pale, na mtaona. Nawaambia ukweli, hakuna unabii niliotoka Misri, na hata yale niliyosema si mtaona, si tuko, mtaona, mtayaona tu yakitokea. Huyo nimewambia usitaje watu. Bwana ameniambia hivi kwamba utatekwa, utachukuliwa, usitaje watu. Hakunisikia, ametaja watu. Leo hii naona ile nini ile, naona ule ujazo wa kimaisha ni kama unazidi kupungua. Ilikuwa 50-50, sasa hivi tayari imeongezeka, iko 80 kwa 100.
Badala watu ndio hapa nawapa habari za rohoni, mchukue hatua, muanze kuomba, mfunge, muombe Bwana afanye njia. Mnakaa hapa mnanishambulia. Mimi sitoacha kukuongea kwa sababu mimi ni Mtanzania. Yaani bahati nzuri tu Mungu amenipa moyo wa kuwaona nyinyi kuwa ndugu, kwamba hawa ndugu zangu hawa. Katika ndugu kuna ndugu wengine ni wakorofi, kuna ndugu wengine ni wagomvi, wengine ni wastaarabu. Ndivyo ninavyowaona. Najitahidi kuongea hapa ili muelewe. Najua kabisa kulipita manabii hapa nyuma nyuma hapa wa mchongo mchongo, wa hovyo hovyo, wameharibu haribu hapa. Nyinyi mnashuhudia hata hatua zangu. Sina hatua hata moja ya mchongo, hata moja ya mchongo, hata moja ya ubatili, hata moja sina. Sina hatua hata moja ya ubatili, hata moja. Na kwa nini Bwana ameniambia nikae? Ili wewe upate imani kwa Mungu. Nisikilize vizuri. Mungu amenisemesha, ameniambia MNAFANYA UTANI NA MAMBO YA NCHI NA MAMBO YA JESHI, MNAFANYA UTANI. Nisikilizeni, muombeni Mungu awafanyie njia. Kuna ndugu mmoja aliniandikia comment hapa, akaniambia, mtumishi, umesahau kile kishindo cha Waashami, umesahau kile kishindo. Moyoni mwangu nikajibu nikamwambia, najua kipo kishindo, mwambieni Mungu afanye kishindo. Nisikilize Watanzania, msitoke mtaumia, msitoke mtaumia. Mwambieni Mungu afanye kishindo kile cha Waashami. Nisikilize, nisikilize, mwambieni Mungu awafanyie njia, mwambieni Mungu awafanyie njia. Naomba nitoe mfano wa hapo Kenya. Mimi nawasaidia. Bahati mbaya watu wangu hawa wa mtandao ambao ndio huwa wanasimamia kwenye mambo ya mtandao, ibada ya nafikiria Jumapili iliyopita nilitoa unabii nikasema nimeona watu Mwagwa wamevaa suti nyeusi, nimeona hicho kitu ambako oda waliopewa kwamba wasikwepeshe, yani wasikwepeshe, yani watoe funzo, yani kama ni nchi kulia, watu walie kilio kikuu, kilio kikuu, yani watu walie kilio kikuu, watoe funzo. Nilikisema hicho Jumapili iliyopita. Bahati mbaya watu wangu hawa mtandao walifanya makosa. Mimi najua watu wako live, kumbe tayari ilikata. Lakini pia kwa sababu pia ya upungufu wa vifaa ya kurushia mahubiri yetu haya, maana kamera ambazo ilikuwa tunazitumia zimeharibika. Kwa hiyo sasa hivi tunatumia tu simu hizi. Sasa mchukua video na yeye pia anasikiliza ujumbe huku, kwa hiyo anasahau kwamba kuna kurusha vitu vingine huku. Sasa mnisikilize vizuri, naomba nitoe mfano wa uandamaji pale Kenya na mataifa mengine, sijui na pale na kadhalika. Ukianzia pale Kenya, aliyekuwa aki organize maandamano alikuwa ni marehemu huyu mzee nani, Odinga. Odinga hajawahi kuwakimbia waandamanaji, alikuwa yuko mstari wa mbele na watu wake. Odinga, Raila. Ukienda pia na nchi zingine ni hivyo hivyo, viongozi wao walikuwa mstari wa mbele na hawajakimbia, wapo. Kuna kitu mimi nimekipa jina, nimekiita codependency, yani tegemeo la utaratibu, au tunasema tegemezi la utaratibu, codependency. Na hii nimetoa kwenye Biblia, walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nipo hapo katikati yao. Maana kwenye kila watu watatu mmoja lazima awe amri, wengine wawe ni kodi. Yaani kwenye kila watu watatu kuwe na kiongozi mmoja shujaa. Kila watu watatu, yani inakwenda ni codependence, inaanzia chini mpaka juu. Kwenye kila viongozi watatu mmoja ni amri, wengine ni kodi. Yaani mmoja ni bwana, wengine ni kondoo. Ndivyo Kenya ilivyokuwa na nchi zingine. Hapa Tanzania, ninyi ambao mnajipanga kuandamana, hizi kodi zipo? Kodi zipo? Taumia. Sawa sawa na ile vita ya Majimaji. Maji 10 wamekufa, maji 100 wamekufa. Vita ni mahesabu, vita ni mahesabu. Maandamano ya kuipinga serikali ni mahesabu, ni mahesabu, sio kwenda kichwa kichwa, sio kwenda kichwa kichwa. Taumia, mtaumia. Okay, tuje hapa Tanzania, watu ambao walikuwa wanaorganize maandamano, Mheshimiwa Mbowe sasa hivi hayupo, amestaafu, ametulia. Lissu yupo kule, ana kesi yake kule, anapambana. Mheshimiwa Lema tayari ameshajiweka mikononi mwa polisi kwamba mimi niko tayari, mnichukue niweke, maana anahofia usalama wa maisha yake, tayari ameretreat. Sawa. Heche juzi hapa tayari, juzi hapa wamemshika, nafikiri ana kesi kule, wamemshika hapa, anatuhuma sijui za nini huko. Angalia kodi hizi zote zote zimechukuliwa. Haya, njoo viongozi wa dini, Gwajima tayari ameretreat, amejificha huko. Kabigumila tayari hayupo. Wakina Abiudi Mshori hawapo. Haya, nani mwingine? Nani mwingine? Haya, kule Mbeya Mbarikiwa ambaye ndo na yeye alikuwa anahamasisha kwamba haki haki haki, hawapo. Wote hawapo, wote hawapo, wote hawapo. Angalia, tayari zile kodi zote zimeshaharibika, zote zote zimeharibika, zote zimeshaharibika, zote zimeharibika. Wanaongelea tu mtandaoni kwamba tokeni. Narudia kusema, si kwamba mimi naongea hapa sioni kama kuna changamoto. Naona kweli changamoto zipo, lakini njia mnayoitumia ni njia ya maumivu. Na kusomea hapa kitabu cha Kumbukumbu la Torati, jinsi ya kuchagua, sura ya 30 mstari wa 19. Sikiliza hapa, ni Biblia hii na ni Mungu anasema na Musa awaambie watu. Katika kufanya chaguo kuna vitu vya kuzingatia. Machaguo katika uongozi, machaguo katika maandamano, machaguo katika imani, katika dini, katika biashara, katika uchumi. Sikiliza hapa, anasema nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako, anasema uzima na mauti, baraka na laana. Anasema basi chagua uzima, chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako ni kutii sauti yake na kushikamana na yeye. Anasema nazishuhudia mbingu na nchi juu yako hivi leo, nimekuwekea uzima, mauti, baraka, laana. Alafu Mungu anakushauri chagua vitu vya uzima, utakuwa hai. Chagua vitu vya uzima. Jemedari mzuri ni yule ambaye anaenda kupigana vita bila kupoteza watu wake, bila kupoteza watu wake. Unapoingia kwenye vita ya aina yote ile, na kiongozi mzuri vitani ni yule anayejua kulinda, anayejua kuprotect, kulinda, sio anayejua kupigana, anayejua kulinda kwanza.
alafu ndio kupigana vita. Mapambano ni mahesabu. Je, nyinyi mmehesabuje? Msitoke, mtaumia. Msitoke, mtaumia. Wanaowaambia wote hawapo, na mimi sio nabii. Bwana amenipa roho ya ubaba kutoa wosia. Mimi ni mtoa wosia tu, natoa wosia kwa mtu yoyote atakayekuja hapa kwangu, nampa wosia. Chaguo ni lake, afate au asifuate. Sasa hesabu zimekosewa, zimekosewa. Ombeni Mungu afanyie njia. Kaeni chini, ombeni Mungu afanyie njia. Mungu anasikia, Mungu yupo. Nawaambieni Mungu yupo. Muiteni Mungu jamani, Mungu yupo. Mimi leo nakuhakikishia Mungu yupo, Mungu yupo na anasikia. Mtaumia wadogo zangu, mtaumia kaka zangu, mtaumia, mtaumia. Mritriti, ritriti. Machaguo ni yenu kunisikiliza au kuacha, ila mi nawashauri, huu si ushauri wa uoga, ni ushauri wa mahesabu. Sio ushauri wa uoga, ni ushauri wa mahesabu, kwamba kodi zimeshaharibika, kodi zote zimeshaharibika, zote zimeharibika, zote zote zimeharibika, amri zote zishavunjika, zote zimevunjika, zote. Ombeni Mungu afanyie njia. Mimi kama ningeona hapa watu wengi wananiambia, mtumishi, hebu tuambie tufanye nini, tufanye nini, mimi ningemuuliza Mungu na Mungu angesema. Ingawa Mungu sasa hawezi, okay. Vita ya miungu au vita ya Mungu, mwanadamu usiingie. Mpe Mungu nafasi sasa, mpeni Mungu nafasi. Sasa hivi ni wakati wa kutulia, tulieni, mumpe Mungu nafasi, mpeni Mungu nafasi sasa, kwamba Mungu, mimi sina silaha, sina bunduki, sina mafunzo, niliowategemea wamenikimbia wote, wote wamenikimbia, viongozi wamenikimbia wote, wamejificha, wa dini, wa chama, wote wote wamekimbia. Bwana, nimebaki mwenyewe, niokoe. Ombeni hivyo, alafu mtaona Mungu atakapoingilia kati sasa, lakini sio kuingia barabarani. Mtaumia, mtaumia. Mimi siwatii uoga, nawapa mahesabu. Yesu ndo alitoa hii hesabu kwamba kwenye kila watu wawili mmoja mmoja awe amri, awe oda, mmoja awe oda, wengine wawe kodi, muishi maisha ya kutegemeana. Je, kodi zipo? Hazipo, hazipo. Mimi niwashauri nikasema, rudini mtengeneze, chagueni njia ya uzima. Mtu asikushauri uende ukafe, eti bora ufe. Alafu Biblia yenyewe imesema hapa, ana afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kwenye Mhubiri hapa anasema ni heri yule aambatanaye na walio hai. Kwenye Mhubiri anaongea hivyo, na kabisa kuna mtu hapa anaibuka akwambia ni heri ukafe. Mbona asiende yeye kufa? Mbona asiende yeye kufa? Akwambia uende. Kuna mengine siwezi kuyaongea hapa kwa sababu tayari muda umeshabadilika, tayari season imebadilika na lazima tuanze kuadapt hii season ilivyokuja. Mimi sina mengi ya kuongea, lakini wazazi ambao mna vijana wenu, ongeeni na vijana wenu, ongeeni na vijana wenu. Babu, watu wako serious, alafu nyinyi mnaleta utani. Watu wako serious. Mimi kabisa Mungu amenifunulia watu wako serious, watu wako serious kabisa, tena tena wamemaanisha, alafu nyinyi mnaleta utani.
Mnaleta utani, mnacheza na maisha. Unajua kitu ambacho Watanzania Mungu ametujalia, tuna vya kupoteza. Yaani tunavyo vya kupoteza. Ingekuwa hatuna vya kupoteza, hiyo ni kesi nyingine, lakini tuna vya kupoteza. Watanzania wengi tuna vya kupoteza. Ndio maana mimi huwa sishauri watu wapite njia ile. Nashauri kishindo cha Washami kipite, maana wanadamu tumeshashindwa, lakini Mungu hajashindwa. Wanadamu tumeshashindwa, akili zimefika mwisho, lakini akili ya Mungu haijafika mwisho. Tumuite huyu Mungu sasa. Ndio maana pia nikashauri viongozi wale wa dini kwamba msikimbie, tengenezeni, alafu tuingie wapi? Magotini. Tengenezeni vizuri, mambo yaishe, alafu tuingie wapi? Magotini. Sasa tumuite Mungu kama Israeli, nchi ile ilichukuliwa kabisa, ilichukuliwa, lakini waliomba kwa maombolezo, wanalia tu kila siku, Bwana tupe nchi yetu, tupe nchi yetu, Bwana tupe nchi, Elohimu Adonai, tupe nchi yetu, tupe nchi yetu. Mungu akasikia, Israeli ikarudi, lakini haikurudi kwa makabila yale mengine, ni hawa Jewish hao. Jambo la mwisho nimalizie, kuna watu kweli mnanipigia simu kuhusu mambo ya uchumi. Mungu awainue katika uchumi. Jamani, Biblia imeseti standard za kiuchumi. Mnisikie vizuri. Mungu anapokuinua katika fedha, katika fedha yako toa sehemu ya Mungu. Kazi mojawapo ya matoleo katika fedha unayoipata, cha kwanza ni kutengenezea ulinzi, cha pili kukupa kibali, kukubariki. Kubarikiwa maana yake ni kupewa kibali kwenye shughuli ambazo unazifanya. Unalindwa usiwe na hasara na usianguke, alafu na kibali. Mimi hata nikuombeeje, kama wewe sio mtu wa kutoa sadaka, kutoa zaka sehemu ya 10 na kuendelea, Mungu hawezi kuinua na Mungu hawezi kulinda. Yaani Mungu hajipingi. Kauli hii ya utoaji zaka, hata pia Yesu amesema kwenye Mathayo 23:23, anawaambia wale Mafarisayo washike mambo ya adili na kutoa zaka. Kwa hiyo toeni zaka. Mimi hata nikuombeje haitakuwa na haiwi. Kwenye Malaki amesema, kwenye Mathayo pia amesema, na hata pia kwenye Luka pia amesema kwamba shikeni mambo ya adili pamoja na nini? Na zaka. Hata mimi naongea hapa nashika mambo ya adili ya Mungu pamoja pia na utoaji wa zaka. Sasa mimi hapo nakusaidiaje? Nakusaidiaje? Kwa sababu huu ni mfumo wa kimungu ambao ameuweka. Lakini pia twende mbele, turudi nyuma. Unapataje pesa alafu usitoe sadaka? Wewe kila siku ukiwa na shida unamfuata Mungu. Mungu wanangu anakusaidia. Mungu afya anakusaidia. Mungu kazi anakusaidia. Alafu ukisaidiwa, Bwana anakuambia basi peleka sehemu ya 10 pale kanisani. Alafu haupeleki, mambo yanaharibika. Wataka mimi hapo sasa nikusaidieje? Wataka nikusaidieje? Unapata milioni 100, toa milioni 10. Yaani toa zaidi ya milioni 10, maana sehemu ya 10 ile ni standard. Sadaka ambayo inamgusa Mungu inaanzia asilimia 10 na kuendelea. Pata milioni 100, toa milioni 10. Unapata milioni 1, toa milioni 100. Unapata milioni 1, toa 100,000. Sio eti wapata milioni 10 watoe 50,000. Kweli? Kweli. Wapata 100,000 watoa shilingi 1,000. Kweli? Kweli kabisa. 1%. Alafu wataka Mungu akufanyie makubwa. Kweli. Hata pia hawa washirikina hawa wachawi na wenyewe pia huwa wafanyaje? Wanatoa sadaka.
Wana za kwao wanatoa. Lakini wewe tu kutoa sehemu ya 10 kwako ni mtihani. Haiwezekani ndugu yangu, haiwezekani. Kuna ndugu mmoja hapa, Bwana amemuinua kabisa, amepata milioni 20 na kabisa akatoa sadaka yake ya shilingi 100,000. Ni kweli ametoa, lakini ametoa kama nani? Kama Kaini, sio kama Habili. Baada ya muda akaenda kufanyia mambo yake, mipango yake sasa ya kimaendeleo. Hakuna hata kimoja kilichoendelea, hakuna. Vyote vilidondoka vyote, ta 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 ta, vyote. Ameniambia juzi, mtumishi, nilipata milioni 20 juzi. Kaambia sasa hiyo ndio kosa. Angalau ile 20 ungetolea hapo asilimia yako 10, milioni 2, singepungua kitu. Sasa leo hii vyote vile vimepotea, vyote vimepotea. Na kusaidiaje hapo kama mtumishi? Hebu tuniambie. Hebu na wewe vaa viatu vyangu mimi sasa. Hebu na wewe vaa viatu vyangu mimi sasa. Kama Mungu amekutuma kawaombee watu uchumi, alafu waambie watoe zaka. Hebu na wewe vaa viatu vyangu, alafu uone huo ugumu ulioko hapo. Huo ugumu ulio, yaani jifanye hivi, jifanye na wewe sasa, na wewe ndo mtumishi wa madhabahuni, alafu Mungu anakutuma kwamba inua watu kiuchumi, alafu waambie kwa maandiko watoe sehemu ya 10. Alafu watu hawatoi, alafu wanaangamia, alafu wanakujia mtumishi, tunaangamia kwenye uchumi. Vaa wewe viatu uone huo ugumu. That's why siku hizi hata simu hizi nimeacha kabisa kupokea simu, nimeacha. Sababu najua kabisa hawa watu nimewaambia hivi alafu hawajafanya. Hawajafanya. Mwingine hafanyi. Mambo yakishaharibika huko ndio mtumishi naangamia huku, mtumishi nateseka, mtumishi mambo imeharibika huku. Faida ya utoaji zaka ya kwanza ni security, ulinzi. Ya kwanza ni ulinzi, upotezi. Yaani hutakaa upoteze. Pakitokea tu njia yote ambayo inaleta hasara, Mungu anaiblock, anaizuia, anazuia, anafelisha isifanikiwe. Cha pili, kibali sasa. Bwana awabariki sana.